Utekelezaji wa mradi wa kuboresha usalama wa milki za ardhi nchini. Mradi huu unatekelezwa katika kipindi cha miaka 5 na una vipengele vinne ambavyo ni: moja, kuongeza usalama wa milki; mbili, kuimarisha mifumo ya taarifa za ardhi; tatu, kujenga miundombinu ya ardhi na usimamizi wa mradi. Mradi huu utatoa fursa mbalimbali katika makundi yote ya kijamii kwa kuzingatia makundi maalum na kuleta usawa wa kijinsia na kuwezesha wamiliki wa ardhi kumiliki ardhi zao kisheria na hivyo kupunguza migogoro mbalimbali inayohusiana na matumizi ya ardhi hasa ya wakulima na wafugaji pamoja na maeneo yaliyotengwa kwa shughuli maalum. Ndugu washiriki, vipengele hivi vya mradi vikisimamiwa vyema vitaleta mchango mkubwa katika maendeleo ya jamii, kiuchumi na mazingira katika maeneo mengi. Mradi utaimarisha haki za umiliki ambazo utachangia katika kukuza uwekezaji na maendeleo kiuchumi, kuongeza uzalishaji na usalama wa chakula, kupunguza migogoro ya ardhi na kukuza utunzaji wa mazingira. Ndugu washiriki, katika mkutano huu msingi wa majadiliano ni usawa wa kijinsia katika umiliki wa ardhi kwa ustawi wa jamii. Ni matumaini yangu kuwa mtatumia muda huu adhimu kufanya majadiliano ya kina ambayo ofisi yangu pia italetewa maazimio na taarifa ya utekelezaji wake. Ndugu washiriki, mradi huu unasaidia katika utekelezaji wa Dira ya Taifa ya Maendeleo ya mwaka 2025, Ilani ya Chama cha Mapinduzi kwa ajili ya uchaguzi mkuu wa mwaka 2020-2025, Mpango wa tatu wa maendeleo wa taifa wa miaka mitano 2021-2022 mpaka mwaka 2025-26 na malengo endelevu ya mwaka 2030 hususan lengo namba 11. Ndugu washiriki, moja ya vitu vikubwa vitakavyotekelezwa na mradi kama Mheshimiwa Waziri alivyoongea ni ujenzi wa majengo 25 ya ofisi za ardhi za mikoa. Ofisi zote zitawezeshwa kufungwa mfumo wa kielektroniki wa usimamizi na utekelezaji wa kazi za ardhi. Mifumo hii itaongeza ufanisi, uwazi na uhakika katika taratibu za umiliki wa ardhi kwa kusaidia kuhifadhi kumbukumbu, kulinda taarifa na kuboresha mchakato wa umiliki wa ardhi. Ndugu washiriki, ili mradi huu ufanikiwe, ni muhimu wadau kushiriki kikamilifu katika mradi huu. Niendelee kuwaagiza wakuu wa mikoa, wakuu wa wilaya na wakurugenzi wa halmashauri zinazotekelezwa mradi kutoa ushirikiano kwa timu za utekelezaji wa mradi. Aidha, taasisi zinazofanya kazi karibu na mradi zikiwemo NIDA, NEMC, Tume ya Mipango ya Matumizi ya Ardhi, vyuo vya ardhi na taasisi nyingine zote kutoa ushirikiano wa kutosha katika kutekeleza mradi. Aidha, nawaagiza wakurugenzi wa halmashauri nchini katika kipindi hiki cha maandalizi ya bajeti ya mwaka 2024-2025 watenge fedha kwa ajili ya sekta ya ardhi ili kuendeleza utekelezaji wa mradi katika maeneo yale ambayo mradi haujaweza kufika. Vile vile, wataalamu wa sekta ya ardhi washirikiane na viongozi wa serikali za mitaa na vijiji kuwapa wananchi elimu kuhusu masuala ya ardhi na hususan taarifa za utekelezaji wa mradi huu. Ndugu washiriki, mwisho ila sio kwa umuhimu, napenda tena kuipongeza wizara kwa mradi huu mkubwa zaidi wa ardhi chini ya jangwa la Sahara unaofadhiliwa na Benki ya Dunia. Wizara kwa kushirikiana na Wizara ya Fedha ihakikishe katika kutekeleza mradi huu kwa kuzingatia sheria na taratibu za nchi pamoja na miongozo ya Benki ya Dunia vinazingatiwa katika kusimamia mradi huu. Aidha, kwa niaba ya serikali naishukuru Benki ya Dunia na wadau wengine wa maendeleo kwa juhudi kubwa wanazofanya kuhakikisha ustawi wa taifa letu na wananchi wake. Nipende kuwahakikishia kuwa serikali itasimamia miradi hii kikamilifu ili kufikia malengo tarajiwa. Baada ya kusema hayo, napenda kutamka kuwa mkutano mkuu wa pili wa wadau kujadili mradi wa kuboresha Usalama wa Milki za Ardhi umefunguliwa rasmi na naomba niwatakie majadiliano yenye tija.